Bajeti ya damu kama ambavyo tumeelezwa kwa mwaka wa fedha 23/24, mpango ulijiwekea malengo ya kukusanya chupa za damu 20,000, ambapo hadi kufikia Machi 2024 mpango ulifanyika kukusanya chupa 16,155 sawa na asilimia 80.8. Na kwa mahitaji ya mwezi wa Ramadhani mpango uliweza kukusanya chupa za damu 1629 ambazo ziliweza kupimwa na kuhifadhiwa matumizi ya kipindi hicho ambacho wachangiaji damu wengi huwa wanatekeleza ibada ya swaumu, na kwa muda huo manake huwa damu haichangiwi. Na jumla ya maombi ya damu ambayo yalipokelewa kutoka hospitali zinazotoa tiba ya damu ni 38,595 na kuweza kusambaza 19,785 sawa na asilimia 51 ya maombi hayo kwa kipindi cha Julai mpaka Mei 2024. Tuone jamani kama bado damu inahitajika, si ndio? Kwa hiyo kama inahitajika, katibu mkuu hapa alisema jamani, kama hii damu haiuzwi pahala popote, tunatembea nayo sisi kwenye miili yetu. Kwa hiyo kama tunatembea nayo, maana yake sisi ndio ambao tunapaswa kwenda kutoa damu hii na kusaidia wengine ambao wanahitaji. Kutokana na hilo basi, nipende sana kutoa pongezi kwa wafanyakazi wote wa kitengo cha damu kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Hongereni, hongereni. Na niombe sana vile vile kwa upande wa Wizara ya Afya kuwaweka pamoja na kwa karibu zaidi wale wote ambao wanachangia damu. Walisema hapa baadhi ya changamoto zao. Namshukuru Dr. Marijani alijaribu kuzungumza namna ambavyo wanawathamini, lakini na katibu mkuu naye pia akajalizia. Na mimi naamini kwamba serikali kweli inawathamini na tutaendelea kuwathamini, lakini panaposema changamoto basi pia tunapaswa kuifanyia kazi, tusipuuze tukasema kwamba sisi tunafanya. Tujitathmini na sisi tuone, je, madaktari wetu ambao tunawapokea hawa wachangia damu tunawapa treatment gani? Na hii tuende kutoa elimu kwa madaktari kwamba tuache kujibu vibaya wagonjwa wote, si tu wachangiaji damu, hapana, bali wagonjwa wote, kwa sababu tunasema mteja ni mfalme, na yule mgonjwa anapokuja kwako wewe, wewe ndio kinga ambayo unapaswa kuona kwamba huyu mteja wako hapa anapata relief ya maradhi yake. Na relief ya mwanzo wanasema ni maneno mazuri. Maneno mazuri ni sadaka. Kwani ukimjibu mtu kwa lugha nzuri unapoteza nini katika utu wako jamani? Kipo unachopoteza? Hapana. Lakini sijui kwa nini tu binadamu tunakuwa tuna hulka kama hizo. Mjibu mtu hupotezi chochote wala ugharimu chochote, sauti yako itabaki, mwili wako utabaki na nguvu zako zitaendelea kubaki. Niombe sana kutoa wito kwa madaktari wetu katika hili kujibu vizuri wagonjwa wetu, lakini pia kuthamini juhudi za wachangia damu katika kuona tunawapa majibu mazuri.
Wachangia damu duniani kila inasherehekewa au inaadhimishwa kila ifikapo tarehe 14 Juni ya kila mwaka, na hii ni kutokana na umuhimu mkubwa wa wachangia damu katika kuokoa maisha ya wagonjwa wanaohitaji tiba ya damu. Hivyo Wizara ya Afya kupitia kitengo cha damu salama hakina budi kuungana kwa pamoja kuwapongeza wachangiaji damu wote kwa maadhimisho ya siku hii. Kwa kweli ni siku muhimu kwetu, na hongereni sana wachangia damu wote duniani pamoja na hawa walioko hapa mbele yetu na walio sehemu zote katika nchi yetu. Mgeni rasmi, tunajua kama tunavyofahamu hakuna tiba mbadala ya damu. Damu hii haiuzwi dukani kama ilivyoelezwa. Damu hii haipatikani katika soko lolote, isipokuwa damu hii ni lazima ichangiwe na binadamu ndipo iweze kutumika kwa kumuokoa binadamu mwingine. Kwa hivyo tunasema wachangiaji damu kwetu ni muhimu sana, tunawapenda na tunawathamini na tunawapongeza na tunawaomba waendelee kuwa wachangiaji damu bora, na wale ambao hawajawahi kuchangia damu basi tunawahimiza waweze kujitolea kuchangia damu. Hongereni sana wachangiaji damu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mahitaji ya damu yanaendelea kuongezeka pale maradhi mbalimbali na afya zetu zinapokuwa hazijaboreka.
Kwa hiyo mikakati ya Wizara ya Afya ni kuboresha kwanza huduma za kinga. Huduma za kinga ambazo zinajumuisha lishe bora kwa wananchi wa Zanzibar zenyewe zinaweza zikapunguza mahitaji ya damu kwenye nchi. Programu mbalimbali kama programu ya uzazi wa mpango vile vile ikiimarishwa vizuri, vile vile inapunguza mahitaji ya damu katika nchi. Mama ambaye anajifungua mara kwa mara bila kupumzika, basi anaingia kwenye riski ya kupoteza damu kwa wingi na kuhitaji kuongezewa damu pale anapokuwa anajifungua. Lakini vile vile kuna maradhi, kwa mfano maradhi ya selimundu, sickle cell disease, ambayo ni maradhi ya kurithishwa. Haya maradhi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama hayakufanyiwa matibabu mapema, matibabu sahihi mapema, vile vile wagonjwa wake huwa wanaongezewa damu mara kwa mara, pamoja na maradhi mengine mengi. Kwa hiyo idara ya tiba imejikita kwenye kutoa matibabu sahihi kwa maradhi haya na kupunguza ongezeko la mahitaji ya damu. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Afya tutakaa na wafanyakazi wetu, tutawanasihi ili waweze kubadilika na kuweza kuwathamini wachangiaji wa damu. Lakini mimi binafsi kama mkurugenzi wa idara ya tiba nimekaa nikafikiria kwamba tumeanzisha mfuko wa bima ya afya Zanzibar pamoja na bima nyinginezo. Wale wanachama wa mfuko wakifika hospitali wanapewa vipaumbele, akionyesha ile kadi yake anapewa huduma kwa haraka na huduma bora na anaondoka mapema. Kwa hiyo tumefikiria kwamba ili kuwaenzi wachangiaji damu, naye akifika hospitali pale, sio tu kwa sababu anataka mgonjwa wake apate damu, lakini yeye mwenyewe kama anaumwa, basi akionyesha ile kadi atapewa matibabu kama wagonjwa wa bima, kwamba itafanyika haraka na ataondoka kwa haraka pale kwenye ile eneo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wachangiaji damu wote tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa juhudi zao za kuhakikisha upatikanaji wa nyenzo na vitendea kazi katika taasisi vinapatikana kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada zote za serikali katika kuhakikisha huduma za ukusanyaji wa damu salama unafikia malengo, wanachama na wachangiaji damu wanakabiliwa na changamoto mbalimbali kama zifuatavyo: Kutothaminika katika hospitali wakati wa kuhitaji kuitumia huduma hiyo kwa wagonjwa wetu, kupokea kauli zisizoridhisha kwa baadhi ya wahudumu wa hospitali, kutokukumbushwa kwa SMS au simu hadi kufikia wengine kuzisahau tarehe zao za kurudi kuchangia tena, kutokuviendeleza vikundi vya wachangiaji damu, donor clubs na makundi maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto mbalimbali tulizozitaja hapo juu ambazo zinaturudisha nyuma kwa watu kuendelea kujiunga na kuchangia damu kwa hiari, tunaomba changamoto hizo zifanyiwe kazi ili wanachama waendane na kasi ya serikali ya awamu ya 8 katika kuhakikisha damu zinapatikana na kuokoa maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kwamba damu ni haki ya kila mtu anapohitajika kutumia bila kulipia. Aidha, tunalaani vikali tabia za wahudumu wachache wasiofuata maadili ya kazi zao na kuomba rushwa na kuonesha dharau dhidi ya wanachama pindi wanapotaka kutumia huduma hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunapenda kukushukuru tena kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi wa siku hii adhimu. Kwa kweli wachangiaji damu tumefarijika sana kuwa nasi katika siku hii.
Nadhani siku ya leo kama tunavyojionea ni siku ya kipekee ambayo huadhimishwa kwa mwaka mara moja, siku ya uchangiaji damu duniani, ambapo leo tunaiadhimisha hapa kwenye viwanja vya makao makuu Sebleni. Lengo kuu ni siku hii ni kuwathamini au kuwakumbuka na kuwapongeza na kuwaenzi wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walijitolea kwenye zoezi la uchangiaji damu au waliwezesha shughuli za upatikanaji wa damu Basi ndio siku yao ya leo kufurahi, lakini na wale ambao si wachangiaji damu lakini wana nia na wana uwezo wa kuchangia damu, basi siku hii ya leo pia wanatakikana kuungana nasi au kuungana na wote kufurahi, kuona kwamba ni siku adimu ya kuokoa maisha ya mtu ambaye ana uhitaji wa damu maalum au ana uhitaji wa damu hospitalini. Nichukue fursa hii kwa namna ya kipekee kwa kupitia mpango wa Taifa Damu Salama kwamba wale wote ambao leo hii wamepewa tunzo, basi tunzo hii haikuwa rahisi. Tuliweza kukaa kutumia muda mrefu sana kuweza kuchakachua kujua nani anaongoza katika zoezi hili. Tuna wachangiaji damu wengi sana. Wewe ambaye umepata fursa leo hii kuweza kupata tunza kama ni mchangiaji damu bora, basi ujue ulithaminika, lakini na wewe ulio nyuma yake au wewe ambaye hujaanza, basi unatakikana kuweza kufata muundo au kufata mfano wa hawa ili kuweza kufikia wao. Tunawaambia kwamba tunawathamini na tumewapa tunza hizi kama ishara ya kwamba ni upendo wa dhati kutoka kwetu kwao, kwa jitihada yao na utoaji wao wa hali na mali kuhakikisha wanachangia damu ipaswavyo. Lakini pia wale ambao ni taasisi lakini pia wale wadau mbalimbali ambao leo wamepewa tunza hizi ni kwa sababu ya taasisi yao, nguvu yao, jitihada zao wanazozifanya juu ya zoezi zima la upatikanaji wa huduma ya damu mahospitalini. Bila ya wao tusingeweza kufikia malengo, bila ya wao tusingeweza kuwafikia wagonjwa wote, bila ya wao tusingeweza kuokoa maisha. Tunawapenda na tunawathamini sana.
Mimi naunga mkono kwa kweli siku hii kwa sababu ni siku muhimu sana. Wachangiaji damu wana nafasi kubwa sana kwenye kuokoa maisha, hasa ya kina mama. Taasisi ninayotoka mimi tunashughulikia zaidi afya za kina mama, kwa hiyo uchangiaji damu umetugusa sana, na hasa ukizingatia kwamba mara nyingi damu zinahitajika kwenye wodi za kina mama kutokana na dharura mbalimbali, hasa wakati wa kujifungua. Natoa wito kwa jamii, natoa wito kwa vijana na kina mama wenzangu, tujitokeze kwa wingi ili tuhakikishe hizi damu ziko tayari kutumika dharura zinapotokea. Ikitokea dharura inakuwa hakuna muda. Bora damu ziwepo zisubiri watu kuliko watu wagonjwa wasubiri damu. Maisha yanaweza kapotea. Hiyo experience nayo, nimefanya kazi wodi za wazazi, nimefanya kazi wodi za watoto, damu ikikawia maisha yanapotea. Kwa hiyo tujitahidi damu ziwepo tena kwa wingi kwenye hospitali, ziwe tayari na kutumika mara tu dharura itakapotokea.
Tunaishukuru Wizara ya Afya pamoja na Benki ya Damu Zanzibar kwa kututhamini pia na kutuona miongoni mwa wachangiaji au wahamasishaji katika swala zima la uchangiaji wa damu. Niseme tu tunawashukuru, lakini pia Al-Sadiq Foundation tumehamasika na tutaendelea kuhamasisha jamii katika swala zima la uchangiaji damu kwa sababu lina umuhimu mkubwa katika maisha yetu, hasa hasa katika kuokoa maisha ya mama wajawazito na watoto na wengineo. Kwa hivyo niwahamasishe, niwaombe jamii ihamasike katika swala hili, kwani lina fadhila nyingi sana hapa duniani, lakini hata kwa Mungu akhera.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.